Kijiji cha Ngole, kitongoji cha Vituei, na ni mwenyekiti wa kitongoji pia. Nimepigiwa simu kwenye muda wa saa 4:30 hivi kwa kuna tukio limetokea kwenye kitongoji changu ambacho ni kitongoji cha Vituei. Baada ya kupata hiyo taarifa, nikawa nimempigia mtendaji wangu wa kijiji kwa kumjulisha kuna jambo limetokea pale kitongojini kwangu. Akaniambia na mimi tayari nimeshafika kwenye tukio. Nilivyouliza ni yule bwana aliyenipigia simu alikuwa anaitwa Jeremia. Nikamuuliza ni vipi, tukio gani? Akasema kuna mama anaitwa Mariam kwa jina la maarufu kabisa sisi tunamfahamu Mama Chulo, kuwa amekatakata mtoto wake, amemgawanyisha vipande miguu tofauti. Basi na mimi nikatoka hapo shambani. Baada ya kufika ni kweli nikaenda kwenye tukio nikashuhudia, nikakuta hicho kitendo kimefanyika na mtoto amelazwa hapo na mtuhumiwa alikuweko pale ndani. Kwa kipindi cha nyuma, kwa kweli mama alikuwa hana shida kabisa, ila alikuwa ni mlevi wa kunywa pombe sana kwa mara kwa mara kila wakati, na huyo mtoto pia alikuwa ni kama mlemavu kwa sababu alikuwa amembeba kwa muda mrefu sana. Alafu